Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka wananchi wa kata ya Chihanga kutoa ushirikiano kwa serikali pindi wanapohitajika katika kutatua changamoto za uvamizi katika chanzo cha maji cha bonde la Mzakwe. Senyamule ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata hiyo iliyopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ambao alionyesha hali ya kutoridhishwa na kitendo kinachofanywa na watumishi wa bonde hilo, ambao baadhi waliwahi kushambuliwa na wananchi wakati wakitekeleza jukumu la ulinzi na uhifadhi wa bonde.
Lakini kilichopo mimi hapa Gawai nimepisha kwenye bonde, huyu wa mama yuko kwenye bonde, huyu wa Zanga yuko kwenye bonde, wa Mkonda yuko kwenye bonde, wa Uchinyami yuko kwenye bonde. Wewe ni mtaalamu, hawa ulioweka wapi? Mimi kanitoa? Maana yake kunitoa mimi umenionea? Toa wote.
Wanasema Chihanga haikuhama. Sasa mbona biko ni imeingia mpaka tuko Chihanga, imeingia mpaka ndani tena, iliendaendaje mpaka kuingia Chihanga wakati wanasema bonde halipo wapi? Chihanga. Na Chihanga haikufanyaje? Haikulipwa.
Kwani mimi kama mimi mtakuja kuniua hapa hapa? Walipozika babu yangu, ndio mitakuwa kwanza kuja kunizika hapo. Nataka kuja kuniua hapa hapa, sihami.
Ukaniulizie kule ile tathmini, wale watu mlikwenda kuwapima tathmini ya njia gani? Kwa kamba, kwa kumpigia tathmini, kwa sababu hivyo kweli unanishikia kamba hapa agwe kweje mleje, alafu unanipimia, haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Mustakabali ya wananchi ambao wanaishi Chihanga. Ndio maana tumesema inabidi cha kwanza tupitishe hii barabara ili tufahamu wananchi wangapi wapo ndani ya hifadhi. Unaweza leo hii ukasema mwananchi mimi nipo ndani ya hifadhi, kumbe ikipita barabara uko nje ya hifadhi, mimi na wewe hatufahamu. Ile ili tufahamu ni nini, lazima barabara ipite kuwatenganisha hifadhi na watu ambao wako nje, ili kujua tukishapitia hii barabara tutajua kwamba idadi ya kaya ngapi zipo ndani ya hifadhi. Baada ya hapo, serikali yetu ni sikivu, itafanya maamuzi ya hekima na busara kwa wananchi wake.
Ni kutoa ushirikiano kwa zoezi linaloendelea. Serikali haitagombana na mtu yoyote kumlazimisha jambo zaidi ya kumwelimisha kwanza. Serikali itapokea maoni yenu jinsi mtakavyoendelea kushirikiana nayo. Mzee wangu uliyesema serikali ni sisi, ni wamoja na wananchi, na ni hakika hata wananchi wa kijiji pia ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo lazima tushirikiane ili matokeo haya yatokee kwa pamoja. Sasa mimi niliambiwa huko nyuma kuna watu walikuwa wanafukuzwa, kuna watu wanapigwa. Hivi na nyinyi watu wenu hamna wanaofanya kazi huko kwingine mikoani? Nao wapigwe, nao wafukuzwe, mtajisikiaje? Watoto hawa wanaofanya kazi, wao ni kijana mdogo, ni watoto wa wazazi wenzenu waliowasomesha kama nyie mlivyosomesha wa kwenu, wako huku ugenini kama wa kwenu walivyo ugenini mahali pengine wanafanya kazi. Kwa hiyo wakija hapa si wao, wamekuja kutekeleza majukumu ya serikali. Wapeni ushirikiano, lazima hilo jambo mtashirikishwa hatua kwa hatua, kuwa sasa tumehesabu tumeona hivi, lakini wataalamu wanasema hapa hapana lazima. Haya, mtasema Chihanga tunalima wapi? Wizara ya Kilimo, mheshimiwa ametoa fedha nyingi. Sasa hivi mwaka huu wanachimba visima vya maji ili watu walime kwa umwagiliaji. Hapa Chihanga hata kilimo tunategemea mvua. Mvua ikiisha sasa hivi hatuwezi kulima mpaka tena ije mvua mara moja kwa mwaka. Mheshimiwa Rais atoa mabwawa ya umwagiliaji. Ni rahisi kusema Chihanga wapewe kipaumbele cha kupewa visima vya umwagiliaji. Mnawekewa visima hapa. Kwenye kile kisima mkiwekewa kwenye shamba, badala ya kulima mara moja kwa mwaka, mnalima mara tatu kwa mwaka. Hapa unalima zabibu, hapa unalima hoho, hapa unalima kitunguu na hapa nyanya. Na nyie ni mko karibu hapa na Mayamaya, si mnaona watu wanavyolima? Wala Dodoma sio kame ukiwekewa visima. Watasema sasa hivi hapa vijana wanalalamika hawana shughuli ya kufanya. Lazima tuwatafutie shughuli ya kufanya kwa sababu tunajua wanahitaji shughuli za kiuchumi. Shughuli yao ya kiuchumi ilikuwa ni hii. Sasa hivi wameambiwa watunze maji kwa ajili ya wananchi wenzao, lazima watafutiwe shughuli mbadala. Hayo ni mambo ambayo serikali inayazingatia. Hawezi kuwatoa kama wanyama kama italazimika kuwatoa, lakini huenda isilazimike kutokana na tafiti zitakazofanyika. Kwa hiyo muhimu, toeni ushirikiano, wala hakuna serikali yoyote yenye dhamira mbaya na wananchi wake. Kila serikali inatamani wananchi wake waielewe na waipende. Kwa hiyo hamna anayetaka kufanya kitu kibaya kwa wananchi. Na nimewapa namba hapo ya simu. Kama kuna askari atakuwa anapiga watu ovyo, tupeni taarifa.
Kwa sababu hata wale wanatakiwa waongee na nyie, kuna faini, kuna nini, lakini sio kuwapiga. Kwa hiyo toeni taarifa kwa hayo mambo ambayo yanatokea. Kama wako watumishi wanafanya kinyume na maelekezo ya serikali, tuwajue. Hayo sio maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmemjua rais wenu ni mtu anayependa haki, anayependa usawa, wala hapendi mtu kunyanyaswa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia oye! Wanachihanga, leo tumekuja mara ya kwanza, tutaendelea kuja kwa sababu kwa hii hofu niliyoiona na mimi nitatamani kuja kujiridhisha kupita humu wanamopita, wala sitapotelea taarifa ya mezani. Kwa hiyo najua tutaonana tena na tena na tena, ndio tumeshakuwa ndugu mzee wangu. Hapa naomba tumalize ili jambo la bonde halitaisha, lakini nimewaambia leo ni mwanzo. Tutaendelea kuja, wataendelea kuja wataalamu na tutawasikiliza na tutayasikia yote. Kama yako yaliyobaki tuandikieni kwenye ile simu ambayo tumewapa, tuendelee kufanyia kazi. Niwashukuru sana kwa ustahimilivu, niwashukuru sana kwa kutusikiliza, niwashukuru sana kwa ngoma, niwashukuru sana kwa maswali. Na mimi leo nimefurahi kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema kasikilizeni kero za wananchi.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.